Esther anasema nimekuwa nikitembea gizani sana, hasa kuhusiana na kifo cha mdogo wangu. Nimefanya uchunguzi mwingi sana, lakini sijapata majibu zaidi, ni kuendelea kujilaumu tu. Na hasa mama alipokuwa ananiambia lazima ujilaumu, japo mimi sipendi ujilaumu, lakini kumbuka umehusika kwa namna moja ama nyingine kwa kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mlikompeleka mdogo wako hakukuwa sahihi kwa sababu yule hawezi kumsaidia. Hospitali ndio ilikuwa sehemu sahihi ya mdogo wako kupata matibabu. Kwa hiyo bado ninasikia hatia sana ndani ya moyo. Esther anasema kuota ndoto katika mazingira kama haya na kuamka kujikuta hivyo ilinishtua sana. Katika chumba changu hakuna mtu yoyote aliyoingia, lakini mimi nimeota ndoto. Na mtu ambaye nimemwotea ndoto ni babangu mdogo, kijana ambaye ana mahusiano na mamangu na wanapendana sana. Nitamweleza nani hili? Au ni ndoto ya kawaida nimeota? Kwa nini ijidhihirishe panapopambazuka? Ilinipa shida sana. Haikuwa siku nzuri kwangu kabisa, kwa sababu najiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Inawezekanaje? Hata nilipokuwa bafuni najiuliza huku nakoga, inawezekanaje? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Esther. Esther anasema na rafiki yangu nimekuwa nikishare naye mambo mengi kuhusu familia. Niliweza kumueleza kuhusiana na ndoto ambayo nimeota. Aliniambia wakati mwingine mtu unaweza kuota ndoto za namna hiyo. Kuna kuwa labda na majini mahaba yanakuwa yanaweza kukupitia ukaota ndoto. Au wakati mwingine umefikiria sana mambo ya labda mahusiano. Au labda kuna mtu unampenda sana unajikuta unaota ndoto za namna hiyo. Nikamwambia na vipi naamka najikuta niko katika mazingira kama hayo. Akasema hiyo mimi sijawahi kusikia. Yaani unaota ndoto alafu unaamka unaikuta kama kabisa. Nikamwambia ndio. Akaniambia wewe utakuwa hujatazama vizuri. Ni kabisa, ni kitendo kimefanyika kabisa, umeona kabisa jinsia mwingine pia umeona dalili hizo ipo kwako. Nikamwambia ndio. Wote tulijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Na hiyo ilikuwa ni siku ile tu ya kwanza nimeota ndoto. Sikuweza kumueleza mama haya. Nawezaje kumueleza mama kuhusiana na ndoto hii? Na kwa maisha ya mama ambayo tunaishi, mama ameweka mipaka sana. Hakuna ndugu wale wa kusema kwamba wapo karibu na sisi kwa sasa hivi. Mama anasema hao ni watu wabaya, hawana jema kabisa na sisi, wana mipango mibaya na sisi. Na sisi tuna matatizo gani? Wao waonekana wanatuonea huruma, kuna nini hasa? Kwa mama hataki. Na siwezi kuzungumza naye kwa mifumo ambayo mama anaiweka na mtu huyu anavyoishi naye. Sasa nikizungumza naweza nikaleta hoja nyingine. Esther anasema nilinyamaza. Usiku wa siku ile palipopambazuka, asubuhi yake nimejikuta na hiyo hali. Nilisema labda naweza nikajikuta napata na hali kama ile tena. Kwa nikawa na hofu, lakini mpaka nilipitiwa na usingizi nikalala mpaka asubuhi. Sikukutwa na ile hali ambayo ilinitokea mwanzo. Na Esther anasema basi siku inayofuata pia nililala, na nilipolala siku inayofuata niliota ndoto. Na Esther anasema niliota ndoto baba mdogo yani kama ametoka sehemu amepaki gari. Akaniambia Esther njoo, Esther njoo, na mimi nikaenda. Nimeenda nikamkuta amevaa jeans pamoja na t-shirt ya rangi nyeusi ambayo na raba. Ni mtu smart sana na ni kijana smart. Akaniambia niko na mizigo kwenye gari, njoo unisaidie kuchukua. Esther anasema basi nikaenda pale na kumsaidia kuchukua na tukawa tunaingia ndani. Akaniambia nimekumisi sana. Sasa mimi nikawa namwambia unamaanisha nini? Yaani kwenye ndoto. Akasema uelewi, sogea. Na Esther anasema basi katika ndoto niliweza kujiona mimi nikiwa na baba mdogo tuna hug. Lakini pia katika ile ndoto nikajikuta tupo tunafanya matendo ya kimahusiano. Hii ni mara ya pili naota ndoto ya namna hiyo.
Na nilipokuja kushtuka nikajikuta kile kitendo kimetendeka kama vile mwanzo ilivyonitokea. Niliogopa sana. Tena hii niliogopa zaidi ya mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza sikujua hiki ni kitu gani zaidi. Sasa hii sasa hivi imerudia, lakini niko ndotoni, sio kwamba niko na action yoyote, yani ni ndotoni. Kiukweli sikuweza kulala tena. Niliweza kutoka katika chumba ambacho nalala na moja kwa moja nikaenda mpaka sebleni, nikaenda kukaa. Hofu imekuwa kubwa, naogopa sana. Hata rafiki yangu nikamtumia message nikamwambia, huwezi amini, naogopa tu kukupigia kwa sababu muda umeenda, lakini ile ndoto niliyoota imejitokeza tena. Navyokuambia nimeingiliwa. Niliweza kumtumia message ya namna hiyo. Na Esther anasema basi nilikaa pale sebleni mpaka panapambazuka. Esther anasema panapambazuka, baba mdogo wangu huyu ambaye ni mume wa mamangu aliweza kutoka chumbani ambacho chumba wanalala na mamangu. Alipokuwa anatoka, yani kashajiandaa kila kitu, anatoka sasa, naona ndo anaenda kwenye mihangaiko yake mapema sana. Esther anasema vile vile nilivyoota kwenye ndoto, nguo ile ile niliyoota kwenye ndoto ndio nguo ambayo ameivaa. Na Esther anasema nilishtuka sana kwa sababu sijawahi kuona vitu vya namna hii. Inawezekanaje niote ndoto mavazi ya mtu alafu nimuone live amevaa vile vile? Esther anasema niliogopa na nikaanza kumwogopa. Huyu ni nani? Nakumbuka aliweza kunisogelea mpaka pale nilipo. Akaniambia mambo, nikamwambia ni nzuri. Akaniambia mbona una hofu? Kwa nini una hofu? Nikamwambia hapana, mimi sina hofu. Akaniambia Esther, mimi nakujua kidogo, si sana. Hauko hivyo, kwa nini unatazama kwa hofu? Nikamwambia hapana, mimi sina hofu, lakini nina hofu asikwambie mtu. Nilijikaza tu, nilikaza macho yangu na nikajikaza kweli kweli nisionyeshe hofu mbele ya mtu huyo. Akaniambia inaonekana umechoka sana, nenda kapumzike. Nikamwambia kwa nini unahisi nimechoka? Kwa sababu sina shughuli yoyote ile mimi ambayo nafanya, zaidi tu ni masomo yangu, kwa nini choke? Nakumbuka alitabasamu akaniambia, Esther, kuna vingi vya kukuchosha, kwa nini masomo tu? Tulitazamana usoni mimi pamoja na huyu baba mdogo, lakini akaniambia baadaye utakuwa na muda tunaweza tukazungumza. Nikamwambia muda wa namna gani? Akaniambia yani ukiwa tu na nafasi unaweza ukanicheki kwenye simu tukaongea. Nikamwambia kuhusu nini baba mdogo? Akaniambia mimi ni babako mdogo, sasa naona kama hauko okay, kwa hiyo natamani sana tuweze kuzungumza, pengine uko na upweke, unahitaji hata kuzungumza na mtu, mama yuko busy, na mimi unajua niko hapa kwa ajili yenu. Nikamwambia okay, haina shida, nitakapokuwa na nafasi nitakwambia. Niliweza kumwambia hivyo. Akaniambia vizuri, akaniambia basi ubaki salama. Nikamwambia asante. Na huyu baba mdogo aliweza kuondoka. Mama alikuwa yuko bado amelala. Esther anasema niliogopa, ni nyumbani kwetu, lakini nikaanza kuwa na hofu, huku nikijiuliza kwa nini huyu mtu anazungumza haya? Kwa nini niote ndoto na mtu huyu avae mavazi hayo hayo? Kwa sababu gani? Na Esther anasema mimi mtu huyu siko naye karibu kabisa, yani ni babangu mdogo hivyo ambavyo kama nilivyokueleza toka mwanzo sijawahi kumkubali hata. Mama anampenda mwanaume huyu mazima, lakini mimi sijawahi kumkubali hata siku moja. Na hata ukiniuliza kwa nini kama mama yako amemchagua na anampenda, kwa nini simpendi? Mimi tu simpendi. Esther anasema lakini pia siku hii haikuwa nzuri kwangu, ilikuwa ni ngumu.
Rafiki yangu alipata message baadaye na aliweza kuniambia tuzungumze nini hichi kinachokusumbua. Nikamweleza yote na haya yaliyotokea. Akaniambia, Esther, usikute huyu anaweza akawa labda ni mchawi. Kwa nini yatokee haya? Nikasema hata sijui, sielewi hata. Akaniambia usijali, mambo yatakaa sawa, embu endelea kuona nini ambacho kinaendelea. Nikamwambia nimeshakuwa na hofu, unajua mpaka naanza kuhofia kupata usingizi, labda atakuja tena huyo mtu na kunifanyia haya matendo. Akaniambia sasa inabidi ujue sasa, kwa sababu huwezi ukajua hata mdogo wako alikuwa anapita kwenye situation gani, kwa nini alikuwa anachukia nyumbani, kwa nini alikuwa hataki nyumbani. Pengine usikute alikuwa anaona vitu ambavyo sio vya kawaida. Aliweza kunikumbusha hayo, nikasema sasa, yani mimi sielewi kabisa, yani sielewi. Na roho inaniuma, yani mimi naingiliwa usiku kweli, na nakuta nimeingiliwa kweli, yani kwamba sio mambo ya ndoto, ni kweli. Nilijisikia kuumia moyoni mwangu. Esther anasema haya yalikuwa ni mazungumzo katika hali ya kutiana moyo, na huyo ndo nilikuwa nimemshirikisha. Na Esther anasema basi tu nikawa nimetulia nione huyu ba mdogo anataka kusema nini, kwa sababu aliniambia una muda. Nikasema lakini mimi siwezi kuweza kumwanza kumtafuta, nisubiri yeye nione anataka kusema nini. Na Esther anasema basi nikawa tu nimetulia. Zimepita tena siku mbili, ile hali haikunitokea tena. Lakini baba mdogo aliweza kunitumia message kwa mara ya kwanza. Yaani kwa mara ya kwanza ananitumia message. Na mimi hii namba ya huyu baba mdogo sina. Yaani uone jinsi gani ambavyo simkubali na simtaki kabisa. Hata kama mama anampenda, kwangu mimi hayupo kabisa kama mtu kwenye familia yetu. Sina hata namba yake. Na yeye aliniambia najua namba yangu huna, lakini usijali, tutakapoongea mambo yatakaa sawa. Nilimwambia na kusikiliza baba mdogo. Aliniambia tunaweza tukaongea. Sijui kama unaona nyumbani kuongelea ni sehemu salama sana. Nikamwambia nyumbani ndio sehemu salama, kwa nini tuongelee nje ya nyumbani? Akaniambia wewe ni mtu mzima, unataka nikwambie nyumbani, tuzungumze nyumbani? Nyumbani sio salama, tutafute sehemu tuweze kuzungumza. Nikamwambia yani tunazungumza na hii taarifa ya kuhusu mimi na wewe kutoka, labda tu tukazungumze, mama anayo. Akasema wewe unahofia kuhusu mamako? Mamako niachie mimi, wala hata sikusumbue. Nikamwambia hapana. Nikamwambia baba mdogo, wewe ni babangu mdogo, na kama kuna kitu chochote unataka kuzungumza na mimi kama familia, nyumbani ndio sehemu sahihi ya kuweza kuzungumza. Nikamwambia na mimi sina tabia pia za kutoka toka nje. Kwa kama uko serious unataka tuzungumze, haina shida, mimi naweza nikazungumzia hapa hapa nyumbani. Nakumbuka alinitumia message akaniambia, Esther, napenda sana userious wako. Wewe ni mwanamke serious sana, alafu ambaye unashikilia misimamo yako. Sikuweza kumjibu message. Akaniambia basi sawa, mimi nitakutafuta hapo hapo nyumbani tutaongea. Sikuweza kuijibu pia hiyo message. Sikujua ni kwa namna gani, kwa sababu wao ni watu ambao wako Bennett sana na mama. Lakini mimi sikuweza kumwambia mama chochote. Kwa nini sijamwambia mama? Kwa sababu maisha ambayo tunaishi mimi na mama ni mama ambaye haamini chochote ninachokisema. Hata nikimwambia mama huyu baba amenitumia message, pengine hata niamini. Hata nikimwambia amesema tuonane, pengine anaweza akaniona mimi mbaya. Kwa sababu siku zote anaona mimi simkubali huyu, kwa hiyo chochote anachokiongea mama anaona kwamba ninamkandamiza mtu huyu. Kwa hiyo haya yote nilinyamaza. Na Esther anasema basi, nilisema haina shida. Esther anasema siku zile tuliweza kuzungumza siku inayofuata. Nakumbuka yalikuwa ni majira kama ya saa 6 hivi usiku, kwa sababu nahofia sana kulala. Kwa nilikuwa niko macho. Aliweza kunitumia message. Akaniambia unaweza ukaja hapa sebleni. Ndio message aliyonitumia. Nikamwambia sawa. Na Esther anasema kweli naweza kutoka mpaka pale sebleni. Nilipotoka sebleni niliweza kuwasha taa. Akaniambia kwani unawasha taa? Lakini sikuwa nimemuona pale sebleni. Haya ni mazungumzo serious sana, hayahitaji mwanga.
Nikamwambiaje, kwani ni mazungumzo mabaya mpaka yazungumzwe gizani? Hapo tunazungumza kwa message. Na nikamwambia kama upo sebleni uko wapi, mbona mimi sikuoni kwa message? Akaniambia mimi sipendi mambo ya kuzungumza muhimu kama haya, afu tunazungumza kwenye mwanga. Naomba utoke nje. Yaani nitoke nje ya nyumba. Yeye akiniambia kwamba yeye yuko nje ya nyumba. Nikaona isiwe tabu. Esther anasema kweli nikatoka mpaka nje. Na nilitoka nje nikaona kabisa mlango kama umefunguliwa. Kwa hiyo kuna mtu labda ametoka na mimi nikawa nimetoka. Kweli nilipotoka niliweza kumuona amesimama kwenye mti. Pale nyumbani kwetu kuna mti mmoja mkubwa mkubwa hivi wa kivuli. Nikaweza kumsalimia, nikamwambia ni usiku sana. Mazungumzo gani tunaweza tukazungumza usiku? Mama anaweza akatuona na mtu yote anaweza akatuona akashangaa tunazungumza nini mambo haya usiku. Esther anasema yule baba mdogo akaniambia mambo yote kuhusu mama yako niachie mimi. Nikamwambia kwa nini mara zote ninapozungumza kuhusu mama unaniambia mambo yote ya mama yako niachie mimi, kwa nini? Akaniambia sikia Esther, nikwambie wewe ni mtu mzima. Alafu mimi sipendi sana kuongea sana kwa sababu unanijua sio mtu wa kuongea sana. Mimi nakupenda. Nakupenda, yani nakuhitaji. Esther anasema yani kama mwanamke msichana, mwanaume ambaye anatoka na mamangu ananiambia sentensi kama hii. Nikamwambia wewe umenionaje? Na umemwonaje mamangu? Umetuonaje sisi? Sisi ni wahuni? Ni wanawake wa kutuchezea? Unawezaje kuniambia sentensi kama hiyo tena kirahisi kama hivyo? Akaniambia sasa usipaze sauti. Kwani mimi nimepaza sauti ninavyokuambia? Si nimekwambia taratibu. Sasa unataka hisia zangu nikae nazo ndani ya moyo nisiziseme? Mamako ni mamako na wewe ni wewe. Na mimi nimevutiwa na wewe. Nakupenda, nakupenda sana Esther. Yaani kila siku unavyokuona nazidi kuchanganyikiwa. Natamani sana unipe nafasi. Na utakaponipa nafasi mimi nataka nikuonyeshe love. Najua hujawahi kukutana na love kama ambayo utakutana nayo kwangu. Esther anasema nilishangaa sana. Nikasema wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Kwa hiyo wewe na mamangu afu wewe na mimi. Halafu unaona kawaida tu. Akaniambiaje? Kwani unadhani, yani unadhani kwa mfano unaweza ukanikatalia mimi? Huwezi kunikatalia. Nikamwambia kwa nini nishindwe kukatalia? Kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Nikamwambia ngoja nikwambie, wewe mwenyewe hapa unaishi kwa sababu ya mama. Unaendesha magari ya mama. Mama ndo anakupa kila kitu. Kwani mimi sijui? Kwa hiyo unanitishia nini? Kwa kitu gani ulichokuwa nacho yani wewe? Nakumbuka akacheka akaniambia mimi, kwa hiyo unaniona mimi si kitu? Akaniambia acha kujidanganya, ninavyo vitu vya special, ndio maana mamako banduki hapa kwangu. Ndio maana mamako sasa hivi nikimwambia namwacha anaweza akafa kwa mawazo, kwa sababu navyo vya ziada ambavyo nataka nikuonyeshe na wewe pia. Nikamwambia wewe ni mjinga, una akili. Kwa hiyo unaniona mimi ni mpumbavu kiasi hicho? Hivi unaniona mimi yani ni mjinga kiasi hicho eti niwe na wewe kwa kipi? Kwa kipi? Uwe na mamangu uwe na mimi. Kwa hiyo unataka kutuchezea? Nilikasirika sana. Ule usiku nilikasirika sana. Nakumbuka akacheka sana, akacheka sana huyu mwanaume, yani akacheka kicheko fulani cha dharau. Akaniambia nyinyi nyote ni himaya yangu na watumia navyotaka. Nitaka kukupa uhuru ujiachie kwangu, yasiwe ni mambo ya sirini, lakini naona unaleta jeuri. Sasa sikuelewa sentensi ina maana gani. Nikamwambia ngoja nikwambie, hapa ni nyumbani kwetu. Hii ni nyumba ya babangu, unanisikia? Babangu ndo amejenga mpaka kuimaliza. Kwa hiyo hii nyumba ni yetu na wewe ni mpitaji tu kama wapitaji wengine, kama mfanyakazi tu aliyomo humu ndani. Mwisho wa siku ataondoka, ndo kama ulivyo wewe. Akacheka tena akaniambia unajidanganya. Vitu vyote vilivyomo humu ndani vyote ni miliki yangu. Hamna chochote hata kimoja. Nikamwambia ndio unavyojidanganya. Unaota ndoto kama nyumba hii yako. Unaota ndoto ile magari unayoendesha ni ya kwako. Basi endelea kuota ndoto. Utakapoamka sasa ndio utakapojishangaa huna chochote na unapoteza muda. Eti unajisifia. Mwanaume wewe mpenda kulelewa nani anataka?
Mimi nikaweza kumnyamba, tunanyambana kweli kweli, kimya kimya hapo. Ananiambia ni mjeuri, si unaona macho yako yamekaa kijeuri jeuri, lakini kwangu mimi huwezi kuchomoa, huwezi kuchomoa, huku akicheka kidharau. Nikamwambia kama ndo haya yaliyokufanya uniite mimi, nikamwambia hupati hiyo nafasi hata siku moja. Akaniambia nenda, nenda kalale, nenda kalale. Mazungumzo haya ambayo tumezungumza ni mimi na wewe. Sentensi hiyo ukimwambia mtu yoyote yule utaona nini kitakachotokea. Nikaambia usinitishe, nenda zako. Tukaendelea kunyambana, yani kujibizana majibu kama hayo. Niliingia ndani nikiwa na hasira. Nikasema mwanaume mpuuzi, hana akili kabisa huyu, anatuonaje sisi? Nilichukia sana. Na Esther anasema basi nenda zangu chumbani. Nikiendelea kuyafikiria haya, hivi ni mpuuzi kiasi gani? Niliwaza, niliwaza, lakini nikapitiwa na usingizi. Na Esther anasema yani nimepitiwa na usingizi. Nikaota ndoto. Nikaota ndoto, yani ndoto ambayo moyo wangu unaumia sana. Nimeota ndoto huyu mwanaume ananiambia, ambaye ni baba mdogo, ananiambia kwa hiyo nadhani una mamlaka gani ya mimi kunijibu majibu kama haya ambayo umenijibu? Mimi nikawa namwambia majibu gani, majibu gani, majibu gani? Katika ndoto nikiwa nazungumza sentensi hiyo. Lakini akaniambia unaniletea jeuri mimi. Sasa katika ndoto, yani mimi naona kama yule mwanaume amekasirika, yani baba mdogo amekasirika. Akanipiga vibao yani vya mfululizo kama vitatu. Cha upande wa kwanza akageuza, cha upande wa pili akaja akageuza, cha upande wa tatu. Hakuishia hapo, akanivua nguo kwa nguvu. Akaniingilia kwa nguvu, akaniambia we lazima niende na wewe kinguvu nguvu, si unajifanya mjuaji, si unajifanya mjuaji, sasa nakukomesha. Unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Na hivi vyote vyote ni vya kwangu. Hamna chochote hapa kwenye hii nyumba. Usijifanye una mdomo mrefu, huku akiwa ananiingilia. Tofauti na ile ya mwanzo ya pili, yani sasa ni kunibaka kwa nguvu. Naota kwenye ndoto yani nabakwa kwa nguvu nikiwa yani naambulia majeraha kweli kweli na vibao nishapigwa. Na Esther anasema ninashtuka. Hiki ni kitu cha kushangaza sana. Yani nashtuka mimi nimepigwa kweli, yani nimepigwa kweli. Lakini moyo wangu una huzuni, yani nimeingiliwa, yani sasa sio kuingiliwa kama kule kwa mwanzo, huku nimebakwa. Nikajisikia vibaya, nikalia sana, nikalia kwa uchungu sana. Nikasema huyu sio mtu wa kawaida, haiwezekani. Haiwezekani iwe hivi, kwa nini mimi napigwa ndotoni, napigwa naona nimepigwa kwa live. Na ndivyo anasema Esther, niliweza kutoka na mama akaweza kuniona nikiwa na majeraha. Vipi? Nikamwambia mama mimi napigwa. Akasema nani anayekupiga? Nikamwambia baba mdogo ananipiga mama. Mama akaniambia babako mdogo anakupiga wapi? Nikamwambia ananipiga ndotoni. Ananipiga mama. Yaani sasa nalia kweli nikimueleza mama. Mapigo yanayoyaona mimi nimepigwa ni baba mdogo ambaye ndio mpenzi wake. Sasa mimi nilivyokuwa nazungumza na mama, huyu mwanaume alikuwa hayupo, yani tupo mimi na mama. Mama akiwa ananihoji imekuwaje, nikawa namuelezea. Ananiambia hivi wewe una akili? Mtu anawezaje kukupiga ndotoni? Una akili wewe? Nikaambia mama, ndivyo ambavyo huyu mwanaume wako ananipiga mimi ndotoni. Na nikaambia mama, sio kunipiga tu, ananifanyia matendo ya ukatili ndotoni. Na nikiamka nakuta kweli amenifanyia. Mama akawa anasema kitu gani unazungumza? Kitu gani unaongea we mtoto? Akawa hanielewi kinachokisema. Lakini nilikuwa katika hali ya machozi nikiwa nalia na mueleza mama. Sijui kama mamangu anaweza elewa hiki kitu ninachokisema. Sijui kama kuna mtu anaweza akaelewa hiki kitu ninachokisema. Kwa sababu mama alivyopokea akahisi mimi naweza nikawa na shida, siko sawa. Haiwezekani. Lakini mimi ndivyo ambavyo naona. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Esther. Nini ambacho Esther anataka kutueleza zaidi ni wewe kuweza kufuatilia mkasa huu. Ni nini hasa hiki? Huyu mtu ni nani katika familia yao? Na nini ambacho hasa kimeweza kumleta katika familia hii? Ni wewe kuendelea kufuatilia mkasa huu mpaka hitimisho. Asante sana kwa Airtel Tanzania ambao ni wahisani wetu, nami nikwambie karibu sana Airtel Super 4G.
Ili uweze kupata kasi zaidi, uweze kudownload faster, uweze kuupload faster, kwa sababu tu umechagua kuhamia Airtel Super 4G. Sisi tunazidi kuenjoy huku, mambo yanaenda kasi kweli kweli. Unangoja nini? Karibu tujumuike familia kubwa, tuenjoy haya yote. Basi mimi na wewe tutakutana siku ya kesho katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Esther. Mengi anayo ya kushare pamoja nasi, ambao naamini anaweza akakusaidia nawe kwa vitu viwili vitatu katika safari ya maisha yako ya kila siku. Mimi nikushukuru. Naitwa Veronica. Asante.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.